Niko president wa vijana hapa Kavimvira.
Tuko Kavimvira hapa, lalo tupikize kwanza hali ambayo yenye iliyopo ni gani hapa Kavimvira kwa ambako unaongoza?
Hali yenye iko hapa Kavimvira ilikuwa usiku wa leo muda wa saa 6 za usiku, mvula kali imenyesha, na baada ya mvula kali imekunyesha, tukakuja kusikia mto hii wa Kavimvira umejaa, na baada ya kujaa ikaingia kusambua manyumba na hivi na mambo yote nilikuwa ndani ya kabisa. Munaona gisi kwenye hapa kuna gisi hali gisi ipo, manyumba mengi zimekwenda zimebomoka, na vitu vile vilikuwa ndani ya nyumba vimekwenda, na kuna gari ya jirani hapa ilikuwa ni Fuso tayari nayo imepatikana kwenda hapo na hivi kwa muziwa la Tanganyika.
Na je, eske kuko dégâts ambazo zimeonekana hapa ambapo tunapatikana?
Dégâts zipo hapa. Kwanza kwenye tupo hapa palikuwa nyumba,
Siku gani?
nyumba imekuwa jana na ameingia ndani akalala, na leo asubuhi imekwenda na maji. Na hii maji ya mto wa Kavimvira, najua kwa ng'ambo yetu hapa Kavimvira hatujasikia kwamba kuna mtu amefariki, me ni vitu na manyumba mengi kuanguka. Na kwa sasa tuko tunaangalia ni namna gani watu wataishi kufuatana nini, watu wamoja wanakosa ufasi kwenye wataenda, na ndio maana tuko tunaangalia gisi gani ya kuambia wakuu viongozi waangalie gisi gani wanazotafutia watu fasi kwenye watalala. Kuna masomo zenye watu hawasomi, kama wanaanza kuonana wa directeur ile maekole na kuangalia gisi gani wanaweza kufungulia watu milango na watu kuingia mle ndani na kulala. Hata chakula vile vile, kuna wone pesa zao zimekwenda, vyakula vyao vimekwenda, na hivi vraiment hatujui namna gani tunaweza kufanya. Ni wakuu viongozi waangalie nini ya kusaidia watu, na tukisema kurécupérer tena hii nafasi yenye watu wamekwenda, sio leo. Ni ndio maana tumependelea tena gouvernement yetu iangalie gisi gani ya kupatia watu aiza lotissement wa yene iko, kama itakuwa ni côté ya Kagando, aiza kama itakuwa ni côté ya Kawizi, waangalie gisi gani watapatia watu ile nafasi waishi na wajenge manyumba zao na waishi na watu vizuri.